Siku moja baada ya runinga ya NTV kuangazia masaibu ya Maurine Mukuru ambaye alikuwa ameshindwa kumzika mamake kwa kukosa shilingi 20,000 za kugharamia mazishi, wahisani wamejitokeza na kumwauni.
Maurine mwenye umri wa miaka 20 amekuwa akipiga kambi katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kitengela tangu Septemba mwaka jana.
Kunako dhiki faraja haikoseni. Baada ya NTV kuangazia masaibu ya Maurine Mukuru, wahisani kutoka kona mbalimbali ya nchi wamejitokeza na kutoa misaada ya fedha na vyakula ili kufanikisha mazishi ya mamake. Maurine alikuwa akipiga kambi katika chumba cha maiti cha hospitali ya kaunti ya Kajiado akiomba kupewa mwili wa mamake, lakini kutokana na kukosa fedha, kilio chake kiliangukia sikio la kufa katika hospitali hiyo. Miongoni mwa waliojitokeza kumsaidia ni gavana wa Nairobi Mike Sonko kupitia kundi lake la Sonko Rescue Team pamoja na katibu mkuu wa KOTU na wafanyikazi wa NTV. Gavana Sonko kupitia kundi lake hilo ameahidi kumsimamia mazishi ya mamake Maurine pamoja na kumpa nafasi ya ajira baada ya maziko.
Huyu msichana mimi namchukua ambaye nitamuemploy kwa timu yangu ile ya warembo na Sonko. At least sasa jua tumeongeza mfanyikazi kwa timu yangu.
Shukuru Mungu kwa kuwa nimepata msaada. Sasa hii nitapumzisha mamangu vizuri. Nashukuru NTV na wasamaria wema wote wenye wamenitumia pesa. Mungu awabariki na awaongezee.
Mamake Maurine atazikwa Ijumaa katika maziara ya umma ya Kajiado. Rose Wangoi, NTV.